We. Yaani wacha nikuambie, kama kuna watu ambao hawastahili msamaha kabisa, at any cost, at any cost, they don't need to be forgiven. Ni hizi vinyangalika hizi. Hizi vinyangalika hivi. Champe and Elvis ni vinyangalika ambavyo havifai msamaha wa aina yeyote, labda msamaha wa Mungu tu, lakini kwetu sisi kama wanadamu, hey, mimi hata nimesema no, nimesema hapana. Kumbe Senior Dave amekuwa akiishi na masetani, amekuwa akiishi na magoons, amelisa magoons, amelipa magoons, amefanyia magoons kila kitendo cha hutu kutoka kwa moyo wake, lakini mwisho wake zawadi ni kama hizi. Hey, mimi nimeshangaa, lakini wacha nikuambie kitu. Hiki kitu ambacho Champe na Elvis wamefanya kwa watu wote, especially kwa Director J, nakwambia hawa vijana wamevuka mipaka. Hawa vijana wamevuka mipaka. Na by the way, hawa vijana mimi ninakaa hivi nikifikiria, hawa vijana wakipatikana wafanyiwe nini? Hebu niambie kabla hatujaendelea, wewe type hapo chini niambie, hawa vijana wakipatikana wafanyiwe nini? Niambie tu kwa text hapo kwa comment section, sema tu hawa vijana wewe unaona wafanyiwe nini? Manake mimi ninaona yangu, nitakwambia chenye ninaona. Lakini kile ambacho kilinistua mpaka nikasema hii kitu huyu ni Champe na Elvis. Yaani wameenda mpaka kwa Director J, a friend to Senior Dave. Wameenda kumfanya madharau, wameenda kumfanya vita. To a point mtoto wa Director J akawa hapatikani, na kuna uwezekano ni hawa manyang'au. Hata kama nilisikia kwa hiyo video nyingine wakisema si mimi hata kuchukua mtoto, hata ingekuwa ni mtoto si tungeendea Cynthia, sijui nini. Labda hawakuchukua lakini walimeka adiri. Hayo si yenye yalinilete hapa. Chenye kilinilete hapa, kwanza like hii video ili tuweze kusonga mbele vizuri sote, na usubscribe ile mwenye hujasubscribe. Kile ambacho kimenilete hapa ni kuangalia ile relationship ambayo hawa majamaa walikuwa nayo na Senior Dave, na ile relationship saa hii hawa majamaa wamejenga kati ya Senior Dave na marafiki yake na kila mtu. Mimi kwanza niko na neno moja kwa Senior Dave. Yes, you are in a mission ya kutafuta hawa watu ili at least uweze kuona kama unaweza ukampata DCI Njagi, which is good. Lakini hawa watu, be careful na hawa watu, uwe extra careful na hawa watu, including watu wa nyumba yako, uweze kuona kama wako in a safe place, wako in a safe position. Manake hawa masimwi, hawa machangiri ni watu wabaya sana, na ni watu ambao wamekuwa close na wewe, close sana, karibu, ambao wanakujua kwako, wanajua mahali mienendo ya mke wako, wanajua mienendo ya mtoto wako and everything they know. So kama waliamua wakaenda mpaka kwa rafiki yako DCI, yani huyu J, Director J, Wakafika huko na wakaweza kusua rapsha, wakaweza kuleta vita. Na ni hawa hawa watu ambao tumekuwa tukiona hapa, ni hawa watu wenyewe walioenda kusaidia Director J wakati alikuwa kwa shida. The same same people ambao walikuwa wameenda kumsaidia Senior Dave akiwa ametekwa nyara, ndio hawa wamegeuka kuwa mazimwi, wamegeuka kuwa daraja ya magaidi kupitia ili kuweza kumufikia Senior Dave, kuweza kufikia marafiki wa Senior Dave, na hata watatumia hiyo hiyo daraja kufikia familia ya Senior Dave. That is why mimi ninasema Senior Dave, kwanza be careful na hawa watu. Hawa watu hawana utu kabisa. Na wacha nikuambie wewe Champe na Elvis, mahali mko, kwa maana mlienda kuchokosa Director J mpaka ikafika mahali mtoto mdogo an innocent akakuja kupata tabu mahali alienda kuchukuliwa, mkaenda kulilisa mke wa Director J. Nilimuona akilia nikamuonea huruma sana. Na nyinyi mahali mko, you don't care anything, na haya mambo yote nyinyi ndiye mlikosi. Let me tell you one thing, you people, maana mimi ninawaambia pia ninawaadress wewe Champe na Elvis na huyo chorea wenu, because I know you normally watch this video kwa my channel. Wacha hizi sa chorea kunitishia mimi. Wacha hizi sa chorea kunitishia mimi. Hizo ni kama makerere za chura ambazo haziwezi zikasimamisha ng'ombe kunywa maji. Niko hapa despite chorea kunitishia, niko hapa tena na ninazungumza na nikikuambia wewe chorea na hawa vinyangalika wako. Yes, alinitishia na siwezi kunyamaza nisiwaambie, maana kile ambacho mumeenda kukifanya hata Mungu mwenyewe is hungry with you. That is why mimi ninasema, yani wale watu ambao wamejitolea kusaidia watu in a society, wale watu ambao already wasaa wasaidie nyinyi, nyinyi mumeenda kinyume na kuanza kuwadhalilisha na kuanza kuwaletea vita na kuanza kuwaletea majonzi kama hayo mke wa Director J alikuwa analia. By the way, wacha nikwambie, usije ukangojea, usije ukafanya kitendo kitakachomfanya mwanamke akalia njia kama ile. Hata kwa Biblia, kilio cha mwanamke, kilio cha mwanamke, wacha nikuambie kama hujaijua mambo haya, kilio cha mwanamke kinamfikia Mungu direct. Huwezi ukakifananisha kama kilio cha mwanaume. Huwezi. Kilio cha mwanamke kinafika kwa Mungu direct. So Mungu mwenyewe akiwa mahali hako ameshaona kilio cha mke wa Director J na kile chenye analilia. Na wale watu ambao wako involved ni hawa manyang'au. That is why mimi ninasema hawa manyang'au yani hawatawahi pata msamaha. Na hata kama itakuwa watapata msamaha, sasa hapa tuangalie kutoka kwa upande wa kimungu. Manake Mungu yeye hatasaidia na kusamehe mtu hata kama ni mchafu njia gani. Lakini the consequences ya hicho kitu ambacho umekifanya lazima uweze kukipitia. Yaani matokeo ya hiyo dhambi ambayo umeifanya mpaka uyapitie. So hata kama hawa watu watakuwa wazuri, wasamehewe, wageuke, lakini kile kilio ambacho mke wa Director J amelia, wao pia lazima watakilia. Watalia kilio, watalia kilio. Wanaweza wakapitia mahali fulani, wanaweza wakapitia maisha magumu, maisha ya mateso, maisha ya changamoto hapa na pale, pasipo wewe kukumbuka, wao kukumbuka ni nini ambacho kinawakura.
Kumbe kila kitu ambacho kinakula hawa watu ni kile ambacho walimtendea mke wa Director J. I tell you the truth. Hawa watu yale ambayo wameyafanya hawatamaliza hivyo hivyo, hawatamaliza in peace. Lazima watapitia mahali pagumu, lazima watapitia maisha magumu, hata kama watageuka na kuacha kile kitu ambacho wanakifanya. Wacha Mungu atusaidie. Lakini hawa vijana mimi wamenikasirisha sana sana na sana. But anyway, we have nothing to do. God is in control. Tumweke Senior Dave kwa maombi anapoendelea kufanya hii kazi. Mungu amsaidie. Mungu amsaidie kabisa, amtie nguvu yeye pamoja na Officer Charles waweza kutumikia watu ambao wamekandamizwa, ambao wamekanyagiliwa chini in this society. Mungu atubariki sote. Mungu awasaidie. Tafadhali mafans wangu, subscribe yule mwenye huja subscribe. Na kama umesubscribe, like hii video, you can also share. Thank you na muwe na wakati mwema.